Haleluya. Biblia inasema kwamba ulimwenguni mnayo dhiki. Hii dhiki ni kwa ajili ya mwili. Sisi tumebeba mwili. Mwili huu unaugua, mwili huu unaumia, mwili unafanyiwa kila kitu kibaya, lakini hakuna anayeweza kugusa wewe. Utagusa mwili lakini sio wewe, wote uguswa. Na ndio maana mimi nasema ikitokea leo hii wakaleta mtihani kwamba tunataka tukuue kwa sababu za kimungu, kwamba sasa kijana, weka kichwa yako hapa tuikate, sawa, hamna shida, kwa sababu ukinitesa sana kwenye hii mwili itachoropoka. Mimi sio mwili huu. Utanitesa, utafanya nini? Unatesa mwili ila sio mimi. Baada ya kutesa ni mwili inaanguka chini, mtu anafanya mtu safari mapema mno. Haleluya, mapema mno. Na ndio maana watu wasioelewa watakuwa busy sana kupiga vita mwili wao, wanapoteza muda. Watashangaa tu, wanaweka kile, unaugua wiki mbili, umesimama tena, safari inaendelea. Wataweka kile, utashangaa tena baada ya mwezi umesimama tena, unaendelea. Maana yake wameshafanya wakafanya wakafanya mpaka wakachoka, na utaendelea kuchoka, hiyo ni lazima. Haleluya, haleluya. Watafanya mipango yao, lakini hawatanipata. Kwa nini? Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanya. Maana yake mchawi kupiga jambo, maana yake anataka ufe. Waliowahi kulogwa hapa wapo? Eti kuna mtu aliwahi kulogwa? Eh? Kuna mtu aliwahi kulogwa hapa? Ulikufa? Huyo ndio alikuwa wa kwanza kukutafuta maisha yako kukua. Kuna watu wengine tangu wamezaliwa tu katoka kadogo, kuna mtu mlia mashine. Katoka kadogo anaenda hospitalini pale kamezaliwa, kama una mpira ni kubwa. Vita imeanza. Lakini leo hii umekuwa mpaka miaka 40 sasa unaenda kuzeeka. Bado hujajua tu kama unaye Mungu. Natamani ujue kwamba ulikuwa na Mungu ambaye alikutetea na kupigania kwenye mambo yote haya. Maana yake mpaka sasa kama walishindwa mwaka juzi, mwaka jana, mwezi wa 12, mwezi wa kwanza tarehe 1 ukaingia, leo ni tarehe 19 mwezi wa kwanza, bado wameshindwa. Nataka nikwambie kwamba bado wataendelea kushindwa na safari inaendelea kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Ni kwa sababu Mungu anakujua, amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Kabla hujazaliwa alipanga mpango na akasema utaolewa na yule, na baada ya yule utaondoka na watoto wako watasoma, watakwenda, na baada ya hapo wataenda kusaidia watu wengine huko. Haleluya, haleluya. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba kinachomshawishi Mungu mpaka leo uko hai ni kitu gani? Ni kwa sababu unasali sana? Au ni kwa sababu unaomba sana bwana? Eti ni kwa sababu bado unakula sana, labda ukienda kuemea watu mpaka majirani wanapiga kelele wanasema tumeisha, wao wanasema tulafuye pita kwenda masamaki. Au ni kwa sababu una elimu sana eti? Sasa mimi nikupe habari njema. Kinachomshawishi Mungu kukuweka wewe kuwa hai mpaka sasa hivi ndio hicho ambacho wachawi wanapambana nacho, ndio hicho ambacho mapepo anajaribu kukitoa kwako, lakini hakitoki. Na mimi nikwambie kwamba usichoke mpaka utakapokifanya jambo hilo. Usichoke kuomba mpaka jambo hilo litakapotokea, kwa sababu kama umepanga mitego yao na imeshindikana na leo tuko hai, manake kesho ushindi ni lazima kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Hicho hicho sisi tutajitahidi kukifuata. Sawa, utanipiga ugonjwa, sawa, nitakaa wiki moja, nitasimama tena, nitasema kwa kuwa Bwana amenipa nafasi nyingine, bado kuna kitu kiko mbele. Hicho unaenda tena ukifukuzia tena, utakuta tena pale mbele kuna homa, kuna malaria, kuna vitu gani, utapita. Maana Biblia inasema kwamba tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hatutaogopa mabaya, maana Yesu yuko pamoja na sisi, maana Yesu yuko pamoja na sisi. Gongo lake na fimbo yake vinatuongoza kutufariji. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Hicho kinachomshawishi Mungu mpaka leo uko hai, hicho ndicho Ambacho utakiwa kikutoe jasho, kitafute, kwa sababu hata leo kikikosa, sinakwambia leo kikikosa, kesho tena Mungu anakuambia kuna siku nyingine, jitahidi kesho. Kesho tena unaingia pua asubuhi, jioni umekikosa, anakuambia tena kesho tena nayo ni siku. Maana yake Mungu wetu ni jana, leo na hata wapi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nikutie moyo, mapambano ulionayo ni kwa sababu ya kule unakoenda, ni kwa sababu ya kile kitu ambacho ulimwengu wa roho wakichungulia wanaona unaenda kukipata. Sasa wanatamani waukatishe njiani ili usikwende. Katika mchana wa leo, yeyote yule anayesimama, yeyote yule anayepanga, yeyote yule anayekusudia mabaya juu yako, mchana wa leo yote haya imekwisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mitego yote Yesu amemaliza. Maana yake akasema yote imekwisha. Alivyosema yote imekwisha, na wewe ulikuwa pale msalabani. Kumbuka na wewe ulisulubiwa pamoja na yeye, ulikufa pamoja na yeye, na anapofufuka Yesu, lazima kama kanisa tufufuke. Yesu anapotoka kaburini akiwa hai, lazima maisha yetu yawe hai, huduma zetu lazima ziwe hai, masomo yetu lazima yawe hai, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Na nikwambia kwamba bado watajipanga, watajipanga, matokeo yake watapangwa chini. Utaanza kuwakanyaga, utaanza kuwakanyaga, utaanza kuwakanyaga. Huyo ni Yesu anatenda kazi kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Hey, inasema Biblia inasema kwamba na kila shimo itakalo chimbwa. Haleluya. Na kila shimo itakalochimbwa, inasemaje pale? Watafuataje? Wameshaanza kutumbukia, bado tujaona. Utaanza kuyaona malipo yao. Wanaowaza mabaya utaanza kuyaona malipo yao. Utashangaa mitego wanaoitega leo inakukosa wewe, inakamata wao. Wale ule uchawi wanaotega juu yako mama, itakukosa wewe, itawakamata wao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Na utangazia kwamba Mungu anajua maisha yako, Mungu anajua ndoa yako, Mungu anajua huduma yako. Ndio maana mpaka leo uko hai. Amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Wachawi hawawezi, waganga hawawezi, majini hawawezi. Kila mtu lazima atapiga magoti mbele yako kusema hakika unaye Mungu wa kweli ndani yako. Haleluya, haleluya. Bwana wafanye maadui wanaokutafuta.